Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Niamke.
Champagne nini?
Niko fiti.
Eh?
Niko sawa.
Ukiwa unalia hivyo unasema ha ha, si unatuonyesha weakness yetu.
Alikuwa amenikujia. Niko fiti.
Endelea. Wachana yeye aendelee kama kuna hiyo.
Nikiwa ni simu yangu inapigwa.
Mwambie aendelee. Director, you have my phone. Is it this one?
No, I don't have your phone.
You have my phone.
I don't have your phone. It's busy.
It is you.
No. I'm Elvis.
You are Elvis.
Ready?
Yes, sir.
Tulikuwa tumepewa 6 hours.
Oh.
Naona zinaisha.
Wa.
You remember?
Yes.
Nimesikia huku inatokanga saa 10. Apostle, kuna shida?
Saa 10.
Hakuna shida.
Kwani kuna shida pale?
Ya nini?
Tupe njia. Muongozi.
Tupe way forward.
Jamaa lazima ajue.
Piga hiyo picha. Huyu jamaa kuna siku alinifinya makende.
Cheza na Mungu huyu. Tufanye aje? Wajua masaa yetu kama imeisha. Huyu sasa ana nguvu.
Tufanyaje?
Huyu ni pastor, muombe vizuri.
Aongee.
Aongee. Lakini ile nguvu yenye alikuwa nayo sijui ile ya kubrag na nini.
Ishaisha. Si rahisi.
Wajua tofauti kati yake na wakina Champe vile walikuwa wanafanya pale. Ile ushetani yenye ilikuwa hapo ni moja tu.
Moja.
Wenye wana control ni moja tu. Sasa ni kama yeye alikuwa na cheo. Ni moja tu, the moment umefanya nini?
Saa hii hata najua hata unaweza pata nani washafunguka.
Yeah, wakina Charles.
Charles.
Yaani yeye mtu analala kwa nyumba kama hii na wale watoto wenyewe wako baharini wanalala kwa vichaka, kwa maji na nini na nini.
Pastor, kwani umekasirika ama nini?
Hapana. Natulia.
Eh? Umechoka?
Naomba.
Hey.
Unaona mpaka akatapika damu.
Damu yenyewe hizo ndio damu wana nini? Unaweza kuta hata hiyo ni alinyonya mtu damu hiyo.
Jamaa ana shida gym na hana nguvu. Nikwambia wewe nitakumaliza na one stone, one stone.
Huyo hana nguvu sahi.
Ama nichukue kama nimumalize kama vile David alimaliza Goliath.
Sasa unamaliza mtu mwenye maisha.
Hata saa
Ni macho tu sahi hana nguvu.
kaka ya kama sina hapo. Hapo wewe. Fana wewe. Alikuwa anataka kula wamama wawili. Na mbona wasichana?
Hey. Kwa yule ametoka mbio sana sana.
Hiyo maji ni wewe ulikuwa umebeba? Pale na wale wanadada.
Wanadada gani?
Ama huyu jamaa
Wewe, what are you doing?
amenifanyia vibaya sana huyu, naweza mwagilia maji huyu. Nitamkuwa sana huyu jamaa.
Jamaa unajua venye ametesa vijana wangu. Ndio maana tunaona wako na hasira.
Wacha vijana wako, wajua hao ni wale wenye tunajua. Kuna wale wengine wenye hatujui. Wenye wako pale hatujui. Labda wanatafutwa hawajaipatikana. Nakwambia through this huenda ikawa tutaokoa mtu mwingine mwenye hatujui ama watu wengi. Vile wakina Elvis walikuwa wanasema tukuje na malori.
Tuombe, tuombe. Huyu jamaa anafaa kuwa anaongea saa hii.
Yes. Bado. Mimi nishaiona kitu kama hiyo.
Baba, tunakuja mbele zako, tunasema ni asanti. Tunashukuru kwa sababu hii ni jitu imeishi kutusumbua. Mungu, tunaona umetupa nguvu tukaweza kumuangamiza. Mungu, sasa tunaomba tu mpe nguvu waweze kuongea ndio tuweze kupata wale wameweza kupotea. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba nguvu zako zitoke juu. Baba, tunaomba mpe kinywa chake kiweze kuongea. Baba, tumechelewa kutoka huku. Baba, tunaitisha nguvu zako. Tunaona ni kama anataki kuongea huyu jamaa bana. Frederick, huyu jamaa hataki kuongea.
Eh?
Apostle, tufanye nini?
Hawezi ongea saa hii.
Kwani umekasirika?
Ah. Wewe acha kujisumbua, siwezi kujisumbua bure. Hawezi ongea saa hizo.
Kwa nini? We.
Anasongea saa ngapi?
Na nguvu za
Kama Mungu amefanya tukampata, huyo Mungu atafanya Mungu.
Hata kuongea ataongea.
Amen.
Wewe utaongea wewe.
Unajua sasa ile kitu iko, acha nimwambie kulingana vile naona. Unajua ile nguvu yenye alikuwa nayo, alikuwa na drug nayo imemwacha, imemuondokea sasa. Unaona? So ile nguvu anabaki na ile nguvu yake ya normal human being. Ndio anaanza ku regain. Unaona? Ile nguvu yenye alikuwa anatumia haikuwa yake.
Nimesikia amesema hawezi ongea, unajua ni poa pia tusikize.
Tusikize nini?
Hawezi ongea.
Ha.
Atusikize nini? Basi ongee basi, kama hutaki kusikia siongee.
Ha? Eh?
Kama hutaki kusikia si uongee basi utuambie.
Unasemaje?
Wewe? Apostle anasema hawezi ongea saa hii.
Ha.
Apostle amechoka. Freddy, tuombe.
Hii ni ufalme na ufalme.
Apostle.
Wafalme wa anga wako ndani yake.
Huyu jamaa anaweza ongea.
Mgani?
Huyu.
Huyu hawezi ongea.
Freddy anaweza ongea ama hawezi ongea?
Me, I believe in God.
Ataongea.
Mungu anasikia ombi letu. Yeye sio kiziwi na halali. Wacha hata kama tutachelewa kwenda huko. Unaona? Kwa hiyo muda tumepewa.
Ama nimtoe.
Hapana. Mimi sitaki ile kitu utakuja kunililia ati oh ulipigwa strike na nini. Sitaki hivyo. Ndio maana sikuwa nataka damu yoyote hapa ionekane. Sawa?
Kwanza nifunike.
Heri tuchelewe, lakini tukienda pale tuwaambie tumefaulu kupata ile kitu ilituleta huko.
Apostle. Najua Freddy anasema anaamini Mungu.
Ni sawa.
Freddy, hii ni vita spiritual war. Na ikiwa spiritual war,
Huo ni
nadhani ni magaidi. Hebu funga huko.
funga hiyo mendo.
Ndio nilikuwa nasema this is spiritual war. Na ukisikia apostle amesema hivi,
Kuna sababu.
yes, there must be a reason. Si unaona hata imefika pahali akakosa kuomba. Kwa sababu anajua hata akiomba
Unless sasa tumpe time aongee na Mungu tuweze kujua the way forward.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu naona 6 hours imeisha.
Mm.
Apostle, si unakumbuka tulikuwa tumepewa mpaka
Ndio hiyo sini anafanya nini?
Anasema ananyonga apewe maji.
Hiyo kitu anasema hiyo kitu itolewe, haiwezi tolewa, achana nayo.
Apostle, sijui kama unajua Bible.
Wewe endelea kuongea.
Kuna pale inafikanga inakuwa vita ni ya mashetani. Hao watu wanaogopa Bible sana.
Itana. Naita wenzake, eh?
Apostle, the way forward ni tusaidie tu.
Ndio nakwambia tuombe kidogo. Nataka kuomba, nasikia sauti, ngojea sauti.
Kwa sababu sijui mbona wakati naangalia hivi
Mm.
Unaona?
naona
Anaongea na sign.
Charles pahali penye wapo
Mm.
wanalia uchungu.
Uchungu.
Si anawatesa.
Mm.
Wanalia uchungu. Lakini Apostle, mtu kama huyu hawezi tolewa dhabihu.
Utatoa tu. Utatoa tu.
Hawezi tolewa.
Hiyo ndio utatoa. Anasema toleo hiyo, hebu toa tuone kama ataongea. Hawezi ongea. Ita mavingumu, ita wafalme wako. Ita ufalme wote wa baharini. Huyu mtu amezama sana kiunganga.
Ati uliniambia kuna video alikutumia sijui umekosana na Mavigo.
Wapi?
Umewekea watu?
Sijai upload bado.
You need to upload it.
Internet imenisumbua huku.
Na hizi ni haja yake kuu ya kutuma hizo video inakuanga nini? Kwa nini anakutumia?
Si ni kutisha.
Threatening messages. Ndio mimi nisipozipost sasa, unajua unaweza stukia mtu amezama na ujue ameenda aje.
Huwa mnachat na yeye ama anakutumia wapi?
Si anatuma kwa nini, anatumia mail. Si mail yangu iko online.
Yeah.
Sana tumia mail yangu inaingia kwa laptop.
Mm. Oh, so alikuwa anatafuta ile attention ndio watu wamuone yeye ni mnoma.
Yeye ni mnoma, mnoma wa bure.
Mbona kama mbuzi.
Analia kama mbuzi.
Ndio hapo angalia kitu niko kama inataka kutokana uifunge.
Haiwezi hiyo toka.
Hiyo haiwezi.
Ishafunga hiyo.
Unajua sasa hii anajaribu kuregain ile nguvu ya nini?
Hapa imekatika, si ifunge tu vizuri. Ikitoka wewe angalia vizuri uone.
Imetoka sikio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uliumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Jehova, you are the Lord of mighty, the Lord of power and the King of glory. Tunakuita mwana wa Mungu uliye hai, tunakuita mtakatifu wa watakatifu, tunakuita Mungu wa milele na Mungu wa neema. Wewe ni Mungu ushindi, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wacha Yesu kashuke na ukanena ukatende, sababu ya utukufu wa jina lako Mfalme wa falme. Tembea hapa Bwana mabwana na ukatuweze kutuongelesha. Nataka Bwana Yesu ametenda kuinda utakutukuza. Tena jina kuu la Yesu tuombe tukiamini.
Amen.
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 Niliona hiyo video si utaiwatch mpaka wamepigana hapo. Nilishtuka.
Senior.
Huyo maisha huyo.
Huyu jamaa tuende na yeye.
Hata ndio naona. Apostle, niko na swali.
Uliza.
Tunaweza enda naye Tanzania juu maisha huku Zanzibar huku huku tunaambiwa 6 hours.
Tunaweza enda naye, twende na yeye.
Tufanye nini?
Twende na yeye.
Tuende na yeye.
Tuende naye.
Eh. Tunaweza ita yule mtu wa nini? Ulichukua namba yake? Atupeleke mpaka kwenye tunaenda kuchukua nini? Yule mtu wa taxi.
Mpaka pahali penye tutaenda kuchukua nini?
Eh, atatupeleka.
Shida ni hapo kwa mpaka hapo, utapita aje?
No, atapita. Si niliandika. Niliandika pale.
Huku na pesa bro. Najua jamaa ametutesa sana bro.
Pesa itoke wapi? Wachana nayo, hakuna pesa.
Na utakuja kuniambia kulingana na vile nimeona hao watu ndio wanakuanga masikini hoe hai ili hata sisi. Kwa sababu ile nakupeanga example na Champe. Ile milioni 5 alikuwa nakwambia. So hata kama huyu unaweza kuja kwa hizi nyumba. Kwa hiyo pesa ako nayo wakati ako na hizo nguvu kulingana na vile Apostle alisema.
Amemeza huto tuwili tuwili.
Hiyo kimeza.
Amemeza.
Amemeza tuwili.
Hiyo kimeza amekufa. Hawezi weza kwenda choo.
Sina tufanye aje?
Niongee. Ishamaliza.
Ndio mkono wa Bwana. Nataka kukunia. Si hakuna mlango mwingine huko anaweza tokea.
Hakuna.
Uliona kuna?
Kama ni mwanaume si ufungue. Jamani, nikwambia dawa yake ni kugonga. Kugonga. Dawa yake ni kugonga.
Kugonga aje? Ngumi.
Sasa.
Pana. Hata utapata wale wengine.
Ya Mungu.
Sitaki tutumie nguvu. Kama ni kuweka hiyo ya mguu najua masaa ya kuiweka. Pamoja. Najua ni saa ngapi. Sasa tumeona mwangaza. Wacha malize kwa ara. Are mchanga hata kama yeye alikuwa anakula hizo mchanga za bahari. Hey, si jamaa anakuanga na vitisho.
Mimi imagine hata sasa niko kwake na
Vitisho uko kwake sasa.
Sijanifanyie.
Ni yeye anajificha. Huyu jamaa toke nje tuende kwenye tunaenda.
Atatoka hapo.
Ha?
Usifungue hapo.
Tunang'oa mlango, it's very simple. Kwani ni wewe utatengeneza mlango?
Si ni kwake. Kuja ukatembee Kenya cha ujinga.
Ni mlango tunaweka chini.
Umezoea kwenda na nini?
Very simple.
Na nguvu za waganga.
Hii tunatafuta kitu ya kuweka hiyo mlango chini. Simple. Hii ni mbao.
Najionere.
Wakina Champe wameenda wapi? Champe? Oh, sawa. Kama uko sawa hapo uko sawa. Umefunga hiyo mlango ya nje? Sawa.
Apostle.
Yes.
Usemaje?
Toeni yeye dhabihu au wape hao wengine. Na mimi nimeenda. Kuna njia nyingine. Juu hii ni mbuzi.
Hii ni?
Ni mbuzi hiyo.
Sikia hata inatoa sauti ya mbuzi. Na nimeona hao wengine sasa ugonjwa hiyo dhabihu ikitolewa watakuwa wamefunguliwa.
Hata hao wengine watafunguliwa.
Maumivu yenye watakuwa nayo ni ya mwili.
Hao wengine hawahitaji dhabihu.
Lakini sasa hatuwezi tolea mtu kama huyu dhabihu.
Hmm?
Mtu kama unaweza tolea dhabihu wewe.
Siwezi.
Mimi siwezi.
Simu yake si tuko naye. Tutatafuta watu wa kwao kwa hiyo simu.
Yes.
Wale watu wanaongea na wao.
Huyo anafaa aende jela.
Ama mafigumu amtafutie.
Aende jela aozee huko.
Ni sawa. Akishapeana nini? Akipeana nchi yao za Ibrahim aende jela.
Unasikia inakunia kama mbuzi.
Ati kama mbuzi.
Usikii?
Eh?
Si unasikia? Vile umesikia Apostle amesema, huyo amegeuka.
Mm.
Me.
Mm.
Me. Sikia ameanza kutoa sauti. Watu nimemuita eh. Me. Hii ni mbuzi.
Hii ni mbuzi.
Ah, kwani niko wageni? Umetoka wapi? And why?
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak